Mahakama ya Shanzu, kaunti ya Mombasa.
Tukiwa bado mahakamani, tuelekee katika mahakama huko Nyeri ambapo watu ambao waliokamatwa mjini humo mwishoni mwa mwaka jana wakiaminiwa kuwa wafuasi wa Maina Njenga walifikishwa kortini kwa kosa la kuwa wanachama wa kundi haramu la Mungiki. Wote wamekana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana, mahakama ikiamuru kutajwa kwa kesi hiyo tarehe 21 baadaye mwezi wa Machi mwaka huu. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Zaidi ya watu 150 wanaoaminika kuwa wafuasi waliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki wamefikishwa mahakamani leo kwa kosa la kuwa wanachama wa kundi haramu. Watu hao ni miongoni mwa watu 300 waliokamatwa tarehe 30 mwezi Disemba mwaka jana, siku ambayo Maina Njenga alikuwa ametangaza kufanya mkutano mjini Nyeri. Walipofikishwa mahakamani, wote walikana mashtaka, huku kesi yao ikitarajiwa kutajwa tarehe 21 mwezi Machi mwaka huu, koti itakapotoa mwelekeo wa kesi yenyewe.
The case will be mentioned on 21st of March for pretrial directions.
Hata hivyo, wakili wao Omega Ochieng amekosoa upande wa mashtaka akisema kuwa wamekuwa na ulegevu kukamilisha uchunguzi wao. Ameongeza kutaja kesi hiyo kama isiyo na msingi.
These are just trumped up charges, and we are sure they are not going anywhere. So for that reason, even the prosecution has not been ready to provide any documents.
Kwingineko ni kuwa maafisa wanane wakuu waliohudumu katika serikali ya kaunti ya Isiolo wamefikishwa mahakamani mjini Isiolo kwa kosa la kuhusika kwa visa vya ufisadi. Wanane hao walikamatwa jana na maafisa kutoka tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC na kushtakiwa na kosa la ubadhirifu wa fedha za kaunti.
The EACC investigations established that the suspects engaged in a flawed procurement process designed to fraudulently award a tender for supply and delivery of a fire engine to Dress Code Limited worth 58,560,000. The said contractor is at the center of a related investigation in Marsabit County government involving 62 million Kenya shillings for also delivery of a fire engine.
Wote wameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 3 au dhamana ya shilingi 400,000 kila mmoja. Kesi yao itatajwa tarehe 6 mwezi Februari mwaka huu. Clement Masombo, KTN News.
Kwingineko, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imeondoa